Ndugu zangu Waislamu, allamatni Surat Hud anna hadha alawalim allati khalaqaha Allah ta'ala inma khalaqaha lilibtila. Sura hii ndugu zangu Waislamu ni sura imeibeba mazingatio mengi, lakini nilichofunzwa miongoni katika mazingatio makubwa ni kwamba huyu ulimwengu tunauona na ukubwa wake na upana wake na kwenda kwake na kurejea yale yanayopatikana ndani ya huyu ulimwengu, Allah kayaumba haya yote ili yaje kuwa ni yenye kutujaribu kwetu siye binadamu. Da'il ayyama taf'alu ma tasha, yaache masiku, ziache nyakati, yaache masiku yatekeleze yatakavyo. Watib nafsan idha hakama alqada, uishi hali ya kwamba wewe mwanadamu moyo wako ni wenye utulivu, moyo wako hauna simanzi ya aina yoyote, hauna kuweza kusikitika na jambo la aina yoyote, medama ni makadara ya Allah. Da'i al-ayyama taf'alu ma tasha. Allamatni Surat Hud, imenifunza Surat Hud ya kwamba anna al-insana, kwamba mwanadamu, kwamba ya hakika ya binadamu, tubia ala nukran, kwamba asili ya mwanadamu ameumbwa hali ya kwamba huyu ni mchoyo wa fadhila, ameumbwa hali ya kwamba ni mchoyo wa fadhila au ni mchache wa yeye ulimi wake kudumu na kushukuru neema ambazo alizoneemeshwa kwazo na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ni wengi katika binadamu wanaishi katika hali kama hiyo, ila wale ambao walioupata uaminifu kisawasawa, waliojawa na uchamungu kisawasawa. Allah yuwasimulia habari hizi ndani ya Surat Hud, anasema wala in adhaqna al-insana minna rahma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi ambapo mwanadamu tutakapomuonyesha kutoka kwetu rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, thumma naza'na minhu, kisha Allah akaziondoa, Allah akamwondolea ile neema, yale mazuri akayaondoa. Innahu la yausun kafur. Mwanadamu siku zote ni yule ambaye asiyekumbuka fadhila, ni yule ambaye asiyekumbuka mazuri, ni yule ambaye asiyekumbuka kheri daima. Hivyo ndivyo alivyokuwa mwanadamu.